Ee Bwana wangu nitakuimbia, Ee Bwana wangu nitakuimbia.
Yaani uimbaji, kuna muda anafanya uimbaji kwa sababu kazi ya Mungu ni kujitolea.
Abedi TV, jicho la nyumbani.
Okay, ndugu watazamaji wa Abedi TV Jicho la Nyumbani, leo ni King Santo hapa kwenye mic nikiwaletea vitu vizuri sana, mwimbaji mzuri ambaye anajikubali. Nyuma ya kamera kuko dada yangu ambaye namkubali sana, dada mwenye kazi, hajawahi kufeli, anaitwa Glory. Okay, usikose kusubscribe, kushare channel yetu ya Abedi TV ili wa kwanza kupata update zetu. Hapa niko mahali fulani, namtembelea sister wangu fulani hapa, mtamfahamu maana mimi simjui, nimetembea tu kwa maeneo hapa. Dada, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Kwa majina?
Naitwa Bukuru Patience Mrs. Bienfait.
Okay, dada huyu anaitwa Bukuru Patience Mrs. Bienfait, ameshaolewa. Yaani dada huyu ameshaolewa. Wewe ambao unamtazama usianze kupiga hesabu, nipe namba, nipe namba. Sikupi namba. Ameshaolewa. Dada, una pete?
Ndio.
Ana pete ya ndoa. Yaani wewe kaa hapo tu usimezee, maana ni mzuri. Mimi mwenyewe hapa nimemtamani, lakini ndio hivyo, niko kwenye kazi, sitamwambia neno lolote. Dada, kwenye uimbaji wako kuna mwimbaji ambaye anataka kufananisha naye kwenye sauti hivi. Huyu ni kitu gani? Si ambayo tuimbaji. Anaitwa Deborah, mwimbaji Deborah, mwimbaji wa Kongo. Waga na kufananisha na sauti yake, yani kwenye kuimba kwako na uimbaji wake waga na kufananisha sana. Inakuwaje hapo? Unafuatilia sana au?
Ya, namfuatilia sana kwenye TV au nyimbo zake huwa nazifuatilia sana.
Hey. Dada, mimi nakubali sana. Yaani unafuatilia uimbaji wake hadi sauti yake umeikopi kabisa.
Ya.
Okay. Dadangu, huwaga unafanya zoezi ya uimbaji lakini
Ya, mazoezi tunafanya ila kwa wakati.
mazoezi unafanya ila kwa wakati. Sasa unafanyaje zoezi ya uimbaji kwa wakati afu na familia yako inakutegemea, maana umeshaolewa sasa hivi wewe ni mke wa mtu. Sasa unajigawaje kwenye vitu kama hivyo? Yaani kwenye uimbaji na familia unajigawaje yani?
Yaani uimbaji kuna muda anafanya uimbaji kwa sababu kazi ya Mungu ni kujitolea. Yaani unajitolea leo, kesho ukitoka unafanya kazi za nyumbani.
Ah.
Ya.
Ndugu mtazamaji wa Abedi TV Jicho la Nyumbani, unasikia dada huyo ameolewa, ana majukumu ya familia, lakini pia haiachi kazi ya Bwana, maana anajua Mungu ndiye amemuinua na Mungu ndiye aliyempatia mume huyo. Sasa dada yangu, hapa kanisani kwenu huwaga wewe unajikubali sana kwenye waimbaji ambao wako hapa, huwaga wewe unajikubali sana. Maana kuna siku niliwahi kutembelea maeneo haya kanisani kwenu, nikakuta kwamba wewe ndiye unayechukua nyimbo zote za hapa. Unajiamini sana, yaani unajikubali, hakuna mwingine. Ni kweli?
Ya, najikubali.
Yaani unajikubali sana.
Yaani mwimbaji lazima kwanza ajikubali.
Ah, dadangu ananipa raha, ananipa raha sana, yaani vibe kubwa sana ananipa. Yaani anakuambia mwimbaji inatakiwa ujikubali kwanza, yaani ujiamini kwenye uimbaji wako, yaani ujikubali. Sasa unawaambiaje watazamaji wa Abedi TV na ambao wanakufuatilia, unawaambia nini kuhusu uimbaji?
Ya, watazamaji na ambao wanafuatilia naambia kwamba mwimbaji lazima kwanza ajikubali na pia kujitoa kwenye mazoezi.
Okay, waimbaji na nyinyi ambao mnafuatilia kazi ya uimbaji, natakiwa ujitoe kwenye mazoezi, ujikubali, uwe na bidii ya zoezi ili upate kufikia malengo yako. Dada yangu, nahitaji uniimbie kidogo wimbo wote ambao unaopenda wa Deborah. Yaani nahitaji nisikie hata sauti yako kidogo. Nisikie vile vitu vyako, kama unawekaga hai, kama unawekaga volume, kama unaweka nini, mimi sijui. Ni uimbaji huko sasa, mimi sio mwimbaji. Mimi ni mtu tu wa kamera direct, lakini leo niko kwenye mic nimejisikia nifuate leo, tupate vitu vizuri, roho inapenda. Imbia kidogo, hata sound kidogo.
Ya, nitaimba ila kwa leo sauti yangu haijakuwa vizuri kwa sababu mambo fulani fulani, ila nitawapa kidogo tu kama kidokezo tu kidogo.
Ee Bwana wangu nitakuimbia. Ee Bwana wangu nitakuimbia, wakati ningali na pumuzi nitakuimbia, wakati ningali na pumuzi nitakuimbia. Ee Bwana.
Asante sana, yani najisikia kufarijika sana na dada yangu hapa. Yani dada una sauti nzuri kama Debora mwenyewe. Kwanza wewe unamzidi Debora. Yani dada yangu ana sauti nzuri, umesikia alivyoimba. Yani hapo nimejisikia hadi roho inauma kwa kusikia nyimbo ilivyotulia. Eti eh Bwana, sijui kuimba, sijui kuimba, sijui kuimba, sijui kuimba. Dada yangu hapo umenipa vitu vizuri sana. Okay, ndugu watazamaji wa Abedi TV Jicho la Nyumbani. Hapa mtangazaji wenu Mkingi Santo, nyuma ya kamera nikiwa na dada yangu mkubwa sana Sister Glory. Usikose kushare na kucomment na kusubscribe channel yetu ya Abedi TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu. Ciao.
Abedi TV, jicho la nyumbani.